Na mtazamaji, kwingineko, maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi kufuatia kisa ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha mafunzo cha anuai cha Kisii alimuua mpenziwe wa kitambo mwenye umri wa miaka 22 kwa kumdunga visu mara kadhaa shingoni hapo jana jioni. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Kisii Kati Isaac Kimwele amesema kwamba kijana huyo kwa jina Steven Orengo, mkazi wa Kuria, alisafiri kutoka Migori akiwa amejihami kwa kisu hadi eneo la Jogoo mjini Kisii kutekeleza mauaji hayo. Mwili wa marehemu ambaye anajulikana kama Lucy Boke umehifadhiwa katika makafani ya Kisii huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii.
Akitoka shule, huyo kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini si hatukuwa tunajua kitu anafuata. Huyo Lucy akamwambia, mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana, kila mtu afanye maneno yake. Kumbe huyo kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa hataki kuenda. Tukamwambia si uende kama hataki kukuongelesha. Akakataa akasema siendi, acha tu nikae kae, ikifika 6 ndio niende. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunang'ang'ana hadi ifunguke, tukapata Lucy alikuwa ashaenda.
What we got is that this lady is an ex-girlfriend of the guy. So what happened is that when the police officers arrived, they found the body of that lady lying on the floor inside the house where that lady was residing. And we are told that the suspect had come to visit that lady, maybe for some reasons that we don't know, but they started quarreling.